Tuje kwenye mziki wako sasa. Kuna nyimbo gani ambazo ni tatu kubwa kwenye maisha yako ya mziki ambazo zilikuletea neema?
Ilikuwa ni Lonely, Bora Nikimbie. Actually zile nyimbo zangu zote za kwanza, Bora Nikimbie, Lonely na pamoja na Hata Tamani.
Hata Tamani.
Yeah.
Ole Temba ipo hapo? Kama Ole Temba, Ole Temba ama ikoje?
Hapana, hiyo nimerudi nyumbani kabisa. Hiyo ni kama mduara, yani imechanganya. Yeah, kama mduara mduara.
Nani kaifanya?
Nash Designer.
Nash Designer.
Yeah.
Okay, kuna picha zilisambaa mtandaoni kwa kama unaonekana una ujauzito.
Yeah, ni kweli, lakini hizo ilikuwa ni nilikuwa najua natoa wimbo wangu kipindi kile, na ilikuwa ni katika kujiandaa tu kwenye upande wa kutoa wimbo wangu, kwa sababu kwenye video kuna part ambayo inaonyesha kama mimi ni mjamzito. Yeah, I'm happy with my family, my new family. Yeah. Na mimba hivyo, na mume wangu mpya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yote ilikuwa ni katika maandalizi tu ya kazi, ila kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vimetokea katikati tukashindwa kuachia pale wimbo, kwa hiyo ikabidi ni store.
Okay. Ndio hiyo video ya South Africa.
Yeah.
I say nzuri. Imetisha sana. Godfather si bei ghali sana kummiliki yule akufanyie video.
Yeah, ni bei ghali, lakini utafanyeje? Unajipanga, unajikaza, unatoa. Kwa mfano kama mimi safari nimempa dola 20,000.
Dola 20,000.
Yes.
Milioni zaidi ya 40 hiyo.
Of course. Na afu kumbuka juzi hapa dola ilivyokuwa imepanda. Nilichanganyikiwa Millard.
Dola 20,000.
Nilichanganyikiwa. Yeah.
Na hiyo ni video ambayo kwa dola 20,000, kwa sababu kuna video nyingine ambazo wanakupiga tu studio. Hiyo ni video ambayo imemix na nje kama Ole Temba.
Yeah, imemix na nje. Yeah, imemix na nje kwa sababu kuna story tumefanyia kwenye nyumba, kuna story tumefanyia barabarani kwenye mtaa, na nyingine tumefanyia studio. Actually ni simple video, but unajua tunachokitaka ndio hivyo, una invest, hutaki kuchoka, yani mpaka kieleweke. Yeah.
I see. Sasa milioni 40 hiyo yote unaitoa kwenye mziki wako.
Yeah, naitoa kwenye mziki wangu kwa sababu nisingekuwa nafanya mziki nisingepata hiyo nanilio kwa njia yoyote, lakini kupitia mziki wangu.
Na ni pesa ambayo labda umeikusanya kwa muda gani?
Sijachukua muda mrefu sana kuikusanya kwa sababu kuna dili langu moja nilipiga hapo kati.
Watu haya. Balozi.